Suratul Nisa. Mwenyezi Mungu anasema, enyi Waislamu, atiu Allah, mtiini Allah. Kisha akasema wa atiu rasul, na mtiini mtume. Verbe hii ataa yutiu, verbe hii kutii imerudia mara ngapi? Mara mbili. Atiu Allah wa atiu, lakini kuna tatu anasema wa ulil amri minkum. Huku kwenye ulil amri verbe haikurudi, kuna hikma ndani yake. Ukirudia kwenye tafsiri, wanasema tafsiri kwamba mtii Mungu kuyote amekuamrisha, wa atiu rasul, na umtii mtume kuyote amekuamrisha. Ulil amri, viongozi wenu mtawatii pindi ambapo amri zao wamekuamrisheni zimekwenda sambamba na amri za Allah na amri za mtume. Lianna la ta'ata al-makhluq fi ma'siyati al-khaliq, kwa sababu hakuna kumtii kiumbe pindi ambapo amri ameitoa inaenda kinyume na sheria ya nani? Ya muumba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anapokuwa amesema hivyo kiongozi, hapo sawa. Naam.
Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, man yuti' Allah wa rasulahu faqad rashad wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad ghawa wala yadhurru illa nafsa wala yadhurru Allah shay'a. Shukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mkarimu mwingi wa rehma, ametupa Uislamu sote bila juhudi yetu hata moja wala bila kumwomba. Akatuchagua Mungu katika wengi miongoni mwa waja wake, akatutunuku neema ya Uislamu. Tutamshukuru Mola wetu na tutazidi kumshukuru mpaka hapo tutakapoondoka ulimwengu. Sala na amani kutoka kwake zimwendee nabii wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ina hadithi na swabazi kiramu watakasifu na wote miongoni mwa waja wa Allah watakaofuata nyayo za mtume hadi siku ya mwisho. Mungu anijalie mimi na mwetu miongoni mwa kundi hili. Ndugu zangu Waislamu, ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu. Tunaishi zama za fitna, tunaishi zama mbaya, zama ambazo wapo wasomi wa dini tena wengi, na wapo wanadini wengi pia. Ninakuhusia, jifunze kumfuatilia, kumuigia, kuchukua na kusoma kwa mwanadini. Sio kama lugha inaeleweka, kwa sababu sio kila msomi wa dini ni mwanadini. Wako wasomi wa dini ambao sio wana dini. Jifunze kuchukua kwa mwana dini. Na uongozi ndani ya dini yetu ya Kiislamu uwe ni uongozi mkuu ambao tunaita mwakilishi wa Waislamu, sawa iwe kwa jina la mufti, sawa na jina tunaloita sisi, au representant legal, kiongozi mkuu kwenye zama za zamani kwa inaitwa hivyo, au uongozi mdogo ambao katika dini tunaita imamatu sughra. Uongozi mdogo unaposikia wanasema imamatu sughra, wanakusudia ni imamu ambaye anaendesha sala za jamaa, na huu ni uongozi pia. Hawa viongozi wote wa aina mbili, sawa kiongozi mkubwa kwa maana kiongozi wa Kiislamu, au kiongozi mdogo, kiongozi wa ibada. Dini imetufunza tumchague yule ambaye ni mwana dini. Wakati wowote tutatizama msomi wa dini, yani tukarakiz akili yetu sana ikabania hapo msomi wa dini bila kutizama ila pili, tutafeli. Na wakati wowote Mungu atatupa taufiki tukapeana madaraka ya dini, sawa makubwa au madogo, Kwa kuwachagua wale wana dini, tutaongokewa na mambo yetu. Dalili,
Baada ya kufishwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walikusanyika ndugu zetu maswahaba wa mtume, maanswar, wenyeji wa Madina, kwenye Sakifatu Banu Saida, wasomi wa dini wanaelewa, ambayo ilipokuwepo na msikiti wa mtume kwa leo ni kama mita 40, kwa malengo ya kumchagua nani atakuwa kiongozi kati ya maanswar wenyeji wa Madina, kwa sababu walihisi kwamba wao wana haki kwa kuwa wao ndio waliwakaribisha mtume na muhajirina wahamiaji kutoka Maka. Lakini alipolijua hili mbora wa viumbe baada ya mtume Muhammad sallam ambaye ni Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, aliwachukua maswahaba wawili ambao waliwaamini pia kuna kumsimamo na busara, Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu na sahaba anaitwa Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah. Maana Mungu tunakuomba pepo, tujalie pepo, afu hutaki kufa, uende aje sasa? Katika faida anaipata shahidi, shahidi mara, shahidi wa vitani. Siku ya Kiyama Umar, Mungu anampa ruksa ya kutetea watu 70 katika Uislamu waingie peponi. Yani yeye ndo anachagua fulani, Mungu na ule na ule Mungu 70 unatosha. Hapo Maurulaini atapewa 100. Maana ukiambiwa Maurulaini ndio anayolala na amka 100. Mungu ajalie Firdaus kwa ndio. Naam.
ولأن النبي صلى الله عليه وسلم حاصر طائف شهرا وحصر بني النضير وحرق نخلهم.
Naam. Kwa hiyo katika dini yetu hakuna kinachofanyika isipokuwa tunatizama dalili. Aya tumeisoma wahsuruhum, aya 5 sura Tauba, na muwazingire. Dalili katika sunna kama alivyosema kijana, li anna nabii hasara Taif, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alipotaka kuteka mji wa Taif, na mpaka leo upo na jina ni hilo hilo, kilomita 75 75 55 kutoka Makkah al-Mukarrama. Na huku Taif fil bidaya, kule mwanzo wa Uislamu, mwanzoni kule katika ile miaka 13 Mtume anafunza Uislamu Maka, ndugu zake wakampinga. Mtume alitoka pale akaenda Taif akiwa yuko na maulahu Zaid ibn Harith, mfanyakazi wake Zaid, kwa mategemeo labda wale watamkubalia dawa. Akaenda Mtume kutoa dawa, lakini alipofika kule wazee wa kule wakaamrisha watoto wao wampige Mtume mawe. Mtume Muhammad akawa anapigwa mawe. Zaid ibn Harith anakuja anasimama nyuma ya Mtume, anachukua kishuka chake anajaribu kuzuia mawe yasimuumizi Mtume. Yeye anaumia na Mtume anaumia kwenye miguu, mpaka damu zinamtoka Mtume kwenye miguu. Alipofika akaikaa sehemu kwenye bustani, wale watoto wanamtupia mawe, wanacheka, wanakwenda na wazazi wao wanacheka. Taif, Allah subhanahu wa ta'ala akamtuma mmoja miongoni mwa malaika zake, malakul jibal, malaika ambaye Mungu amempa majukumu ya kulinda milima. Akaja akamwambia ya Muhammad, akamwambia wewe Muhammad, Mungu ameniamrisha nije kwako, uniamrishe unachotaka, niko tayari kufanya. Bali amesema kama unapenda ile milima miwili mikubwa Safa na Marwa iko Maka, ukipenda ninyanyue niwatwishe watoto wako na kupiga mawe na wazazi wao ili wote waangamie. Mtume Muhammad sallallahu akamjibia yule malaika akasema, la, usifanye hivyo, la'alla Allah at-taraji. Akasema la'alla Allah, pengine akiwa na matarajio, yukhrij min aslabihim man ya'buduhu wala yushriku bihi shay'a, pengine na matarajio hao wanaonipiga leo hao, Mungu katika uti wao wa mgongo hao, Mungu atatoa kizazi ambacho kitakuja kuniabudu bila kunishiriki, kitakuja kumwabudu Mwenyezi Mungu bila kumshirikisha na chochote. Na wallahi ninakuapia, ukiishi katika ile nchi ya Saudia baada ya Makka, sababu kuna Al-Kaaba, na baada ya Madina kwa sababu kuna Masjid Nabawi, sehemu inayokuja ya tatu kwa makarimu, Kwa dini, kwa msimamo wa dini ni Taif hii ambayo Mtume alisema hiyo ndio Taif, na ndio sehemu pako mpaka na maktaba ya Mufti inapokuwa imefikia wakati wa swaifia, wakati kama huyu joto ni kali, anahama anatoka Riyadh na jopo lake lote la baraza la Bashir wanaenda kutumikia Taif. Na Mungu akajalia mkoa huyu ndio mkoa pekee ambayo na hali ya hewa ni nzuri kama huko. Allah anafanya anachokitaka. Kwa hiyo Mtume kwenye zama zile iko na nguvu sasa. Baada ya kuuteka mji wa Makkah al-Mukarrama mwaka wa 8 wa Kiislamu, ametoka Madina, Mtume alienda kuuteka na mji huyu wa Taif sasa, ili Uislamu uingie. Katika kwenda kuuteka Mtume akafanya nini? Haswaraha, akauzingira ili pasiingii vile ambavyo vinaweza kuwasaidia. Naam.
Fa in ghaliba ala dhanna Naam.
waramahum. Haswara nabii Taif waramahum bilmunjiq, na baada ya kuwa alizingira maswahaba wake walikuwa wanawapiga mishale, wanawapiga topito, wanatumia zile silaha. Waharaka Rum.
Nahnu huna fa in ghaliba ala dhanna amir almu'minin.
La mantahaina sharh min hadha alawal.
Nahnu Fa in sharh.
Intahina sharh. Kama vile vile tena Mtume aliwazingira hata Mayahudi wa Bani Nadhir juu yake kidogo. Wa Bani Nadhir Mtume aliwazingira pia. Waharaka nakhlahum, na akachoma pia nini zile mitende yao, yani mashamba yao, katika njia zile za kuwapiga pia kiuchumi waweze kuharibika. Naam.
Fa in ghaliba ala dhanna amir aljaysh husuli dhalika lilmuslimin.
Naam. Naam, lakini hayo yote yatatendeka pindi ambapo kiongozi wa jeshi la Kiislamu kwenye dhana yake itamuonesha kwamba tukifanya hivyo ndio tutafaulu. Maanake Uislamu unatufunza ni kutii, na ndio ile aya ya ayyuhalladhina amanu atiu Allaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Hapo kuna faida na nitaomba vijana wangu mwe mnarudia sana kwenye tafsiri ya hizi aya tunapokuwa tunazisema. Suratun Nisa, Mwenyezi Mungu anasema enyi Waislamu, atiu Allah, mtiini Allah. Kisha akasema wa atiu rasul, na mtiini mtume. Verbe hii ataa yutiu, verbe hii kutii imerudia mara ngapi? Mara mbili. Atiu Allah wa atiu, lakini kuna tatu anasema wa ulil amri minkum. Huku kwenye ulil amri verbe haikurudi, kuna hikma ndani yake. Ukirudia kwenye tafsiri wanasema tafsiri kwamba mtii Mungu kuyote amekuamrisha, wa atiu rasul, na umtii mtume kuyote amekuamrisha. Ulil amri, viongozi wenu mtawatii pindi ambapo amri zao wamekuamrisheni zimekwenda sambamba na amri za Allah na amri za mtume. Lianna la ta'ata al-makhluq fi ma'siyati al-khaliq, kwa sababu hakuna kumtii kiumbe pindi ambapo amri ameitoa inaenda kinyume na sheria ya nani? Ya muumba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anapokuwa amesema hivyo kiongozi, hapo sawa. Naam.
Walam tad'u lidhalika hajatan fa aula alla yaf'al.
Naam, na kama itaonekana hakuna haja hata tukifanya hivyo vyote, kuwazingira, kuwapiga mishale, kuchoma mali zao na nini, havina faida na sisi, hakuna haja kuifanya, tunaviacha. Naam. Naam, katla.
Wayajuzu qatla man dhafara bihi min al-kuffari al-muharibina sawa kana muqatilan au ghairi al-muqatil.
Muqatila. Naam, hapo pazuri sana. Wayajuzu katla man dhafara bihi min al-kuffar, na inajuzu kumuua yeyote ambaye atakayejifanya ni shujaa akachoboza makucha yake. Maana kuna wengine wanajifanyaga doni, tutapambana. Huyo mlikuondoa. Sasa ametangaza vita. Sawa awe katika wapiganaji au hayupo katika wapiganaji, lakini akaonyesha huyo ukaidi na nini na nikupitua. Naam. Kwa nini Mungu amesema nini?
Liqaulihi ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim.
Amri ya Mungu. Naam.
Faqtulul mushrikin.
Aya ya 5 sura Tauba, waueni washirikina. Kwa hiyo washirikina walikusudiwa ni almuharibin, wale wanaokupigeni vita, sio ukatize huku useme huyu jamani mshirikina ni mchawi napiga. Aya ni wale ambao wanatupiga nini? Vita. Naam.
Waqila la yaqtulu illa almuqatil,
Naam, waqila la yuqtal,
la yuqtalu illa almuqatil.
Naam. Na wengine wakasema, baadhi ya wanachuoni wakasema sheria japokuwa aya iko wazi, lakini la yuqtalu illa almuqatil, asiuawi isipokuwa yule mpambanaji, yani katika hao washirikina na katika hao makafiri. Ish qala Ibn Arabi?
Qala Ibn al-Arabi almuradu bil aya
Ai aya yaksud, aya hiyo faqtulul mushrikin.
faqtulu almushrikin,
Ibn al-Arabi anasema makusudio hii aya ni nini?
uqtulu almushrikin alladhina yuharibunakum
Ndio tafsiri yake, wapigeni vita na muwaue washirikina wale wanaokupigeni vita. Nadhani hapo tumepata faida eh? Sio kila kafiri anauawa, ni yule ambaye anatupiga nini vita. Naam,
wala yaqtulu ash-shaykhu ad-da'if
naam. Wala yuqtalu ash-shaykhu, wala yuqtalu ash-shaykhu ad-dhaif.
الضعيف
Tulilisema hapo, mtaomba fungueni masikio, maana haya tunayasoma ni makubwa kwenye jihad. Rudia hilo neno, wala yuqtal.
wala yuqtalu ash-shaykhu ad-da'if
Naam, mnapoenda kupigana jihad hauawi mzee kongwe dhaifu kafiri. Maana kuna wakati mnaenda kuvamia au mko kwenye jihad, mnakutana katika kuingia, mnakutana kuna wazee kongwe wa kike au wa kiume ambao labda pengine na mgongo ulishapinda, hauawi. Sawa jamani? Maana kuna wengine leo wako wanatukanisha Uislamu. Unamuona tu mtu amechukua mzee wa watu, mara amevaa bomu kaingia sokoni, wale tunawaita wa terrorist, wale sio Waislamu. Uislamu hujasema kaue makafiri, la. Kila siku ya maneno unayosema, sehemu ya pekee aliyoiandaa Allah wataishi Waislamu pekee yao ni wapi? Peponi tu. Ama duniani lazima tutaishi na wote, lazima patakuwa wacha Mungu, patakuwa wezi, patakuwa wazinifu, patakuwa waangaji, patakuwa wauaji, patakuwa makafiri, lazima aina zote za uchafu zitakuwepo. Naam.
wala al-a'ma wala ar-rahib
Wala al-a'ma, mnapoenda pia kupambana msimu huu kipofu. Maana kuna wengine wanasema pitua wote, la, unaambia sheria ya dini haikubali. Kipofu hauawi. Sawa jamani?
wala ar-rahib
Wala rahiba, wala kiongozi wa dini zao. Rahib, kwa nyinyi mnataka padiri kwa Kristo au pasteri, hauawi kwenye jihad. Na nadhani nishalizungumzia ili kwa kirefu zama za Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu walipouteka Baitul Maqdis, msikiti ule wa Palestina, nadhani kisa mnakikumbuka. Wakateka Waislamu, ule kiongozi aliyokuwa anaongoza kule Empire Roman aliwaambia, si wapi huyu ufunguo mpaka aje kiongozi wenu kutoka wapi? Madina. Hebu tazama masafa ya kutoka Madina mpaka Palestina, lakini maswahaba wakumpiga kabali wala wakumuona, wameshashinda vita. Akamwambia si wapi naye, kwa sababu ni kiongozi wa dini ile potofu, na wanaelewa ya mafunzo kwamba hauawi, na yeye anawaambia, anajiamini, anajua hawa kama kweli ni wanafunzi na ni Waislamu hawatalifanya kitu hata, na kweli hawakumfanya kitu. Wakalazimisha kutuma ujumbe Madina. Zama zile hakuna simu, safari yenyewe sio chini ya mwezi mzima kwenda na mwezi mzima kurudi, lakini wakasubiri mpaka alipokuja Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Jamaa mtu anasema wewe ndio niliona ndani ya ndoto, ndio anachukua ufunguo na kwa hiyo rahib hauawi. Sawa jamani? Maana kuna wengine wanavamia tu, nasikia amevamia kaua mapadi. La, sio jihadi wala sio, la yajuzu. Huyo anakuwa ni terrorist na Uislamu uko mbali naye, na huyo anatakiwa ahukumiwe. Naam.
in lam yakun lahum ra'yu fil harb.
Hapo sasa tumesema watu wa aina tatu: hauawi mzee kongwe, hauawi kipofu na hauawi naam msimamizi wa dini yao, kiongozi. Sharti imewekwa hapa, illa yakun lahum ra'yun fil harb, kama hawana udhaifu wao na nafasi zao, watakuwa hawana mchango wa fikra kunako vita. Inawezekana akawa ni mzee kongwe apambane, lakini yeye ndo anatoa taktiki zote za mkilijua hilo mnapitisha. Hakuna mchezo. Inawezekana akawa ni kipofu, lakini hakuzaliwa kipofu. Upofu ulimchukua labda kwa sababu moja au nyingine, akawa ndio anatoa ushauri mzima. Mkijua hilo, na wewe ni mpiganaji mwingine. Maana fikra huwa inahitajika sana kwenye vita. Sio kama inaeleweka? Naam.
Waqala ba'du al-ulama biqatlihi,
Mutashaddidini sasa. Wanachuoni sio wenye mikazo. Kala baadhi ulama wale wenye mikazo wakasema biqatlihim.
Ni kupitisha tu, hakuna cha hivi wala nini wewe ukifika. Lakini hapana, tubaki kwa ile kauli ya mwanzo. Naam,
Wa amma in kanu min ahli ar-ra'yi fi al-harb qutilu bighairi khilaf.
kutilu, ile imeeleweka, wakiwa ni miongoni mwa wale wanaotoa fikra kuna masuala ya vita au wanauawa bila tofauti kati ya wanachuoni. Naam.
Wa amma an-nisaa
Ama wanawake nne, hiyo tumesema.
wadh-dharari
Naam, ama wanawake, maanake tunaposema wanawake ndio mabinti, tunaposema wanawake ndio wale wameshabaleghe, wadharari jamu dhuria, na watoto wadogo, yani ambao hawajabaleghe. Inapokuwa ni watoto, maana yake wanaweza kuwa wa kike wa kiume. Naam.
walmajanin
Walmajanin, na wehu, yani ni wingi wa majnun. Yani hao watu aina tatu: wanawake, watoto wadogo, na wehu. Sheria inasema nini?
fala yajuzu qatlihim illam yuqatalu.
Naam, fala yajuzu qatlahum illa yuqatalu, haijuzu kuwaua watu wa aina tatu kwenye jihad kama watakuwa wao hawashiriki kunako kuwapiga vita. Wanawake na wanani, watoto na wanani, naam, na wehu.
Andawazimu na wasazi
Naam, hawauawi. Sawa jamani, na nadhani nilitoa dalili hapa kwenye vita vya Uhudi, nilitoa dalili kwamba aliyomuua Hamza Wahshi alipewa hayo majukumu na mama wa Kikureishi ambaye anajulikana kwa jina la Hindu, aliyokuwa mke wa nani? Wa Abu Sufyan. Na yeye Hindu alikuja pale, nadhani kisa mnakijua. Na baada ya Hamza hata kumuua nani, alienda kumuonesha, njoo umuone Hamza huyu. Wahshi baada ya kumuua Hamza alimpeleka Hindu kuona maiti, na Hindu akatoa sharti, nitolee maini, nipe nayo. Lakini maswahaba wa kumuua kwa sababu wamesoma kwa madrasati Rasul, kwenye shule la Mtume, sio Waislamu wa leo. Waislamu wa leo mlivyo mnajijua, mnajijua mwenyewe. Hebu chukua tu picha. Siku moja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko msikitini kakali anatoa mawaidha, yuko msikitini anatoa mawaidha, Mtume yuko anatoa mawaidha. Dakika wanamuona mtu anaingia, Arabi bedue, mtu kutoka vijijini, kampanyaru mmoja umunomu misozi batazi, yani hawamjui, anaingia na tumizigo mizigo twake, alafu anachukua tumizigo twake anatia pembeni. Mtume ndio anatoa mawaidha, maswahaba wamekaa, alafu jamaa akapasua kule nyuma mpaka kupembe la msikiti. Alipofika mbele kule watu wanamtizama tu, na yeye anawaangalia tu, anawapuuzi hapo. Fika kupembe kule akasimama akageukia huku huku kibla huku sawa sawa na pembe, akateremsha akaanza kukojoa msikitini. Kama mtu akitokea akafanya hayo sasa hivi itakuwa mnavyojijua nyinyi. Kuna mtabakia na pua mkononi, mwingine sikio. Maswahaba wakanyanyuka ili, na kweli kama wangemfikia Mungu ndio anajua, lakini kwa kuwa ni wanafunzi wa Mtume watiifu kwa Mtume, Mtume aliwaambia tu dauhu, muacheni, wote wakabana breki. Alafu jamaa anageuka na waona jinsi bana breki, anaendelea na biashara yake. Akabana breki, alipomaliza shughuli yake akateremsha vizuri, anatoka aende kuchukua mzigo wake aende zake, kamaliza haja yake. Mtume anatoa amri ya pili kwa maswahaba, wahariku sajlan min ma'in. Sehemu ile amekojoa, msikiti wa Mtume ulikuwa huna carpet, ulikuwa ni michanga changarawe. Kama pale alipokojoa, chukueni tu ndoo ya maji mkamwagilie maji, sajlan min ma'in, mwagilie tu maji tu ili kuondoa kile kinyesi na harufu basi. Kama ni mwe mtakubali kweli? Nyinyi mnaangalia mashehe wenu tutolee,
shughuliki na
lakini hao wakachukua wakaenda wakamwaga. Ule bwana alipokuwa anaenda, Mtume akamwambia basi njoo tusalimiane, njoo tusalimiane. Vitu gani? Njoo wewe huko. Anambia njoo wewe huko.
Akanyanyuka akamfuata. Maswahaba wengine wanatafuna meno, hebu jamaa, si uchokozi huyu.
Ametumwa
Bahati yake mzee, Mtume akamfuata. Alipomfikia pale Mtume akamsalimia, kisha Mtume akamwambia hadhi albuyut, akamwambia ndugu yangu, hivi manyumba unavyoona hivi, msikiti wa Mtume ulikuwa mlango na madirisha, lakini havifungwi, yaani panabakia hivi manyumba lam tubna bi shay'in min alkathar, hivi manyumba havikujengwa kwa sababu ya kuja kutia takataka na uchafu kama ule ambao umeweka. Wa innama buniya li dhikrillah wa qira'ati alquran was-sala. Huyu ndio mwalimu anamfunza, anamfanyia correction ya akili, anaambia havikujengwa kwa kuja kumwaga humo uchafu na kukidhi haja, lakini vilijengwa hivi manyumba ili watu wamtaje ndani yake Mungu, ili watu wafundishane Qur'ani na ili watu waweze kumwabudu Mungu humu ndani. Ndio hivyo, ndio jamaa anaelewa. Alipoelewa ndio anawatazama na wale maswahaba kule, anaona hao ndio maana walikuwa wamekuja kunivamia. Ndio akili inarudia. Kama isingekuwa huyu jamaa ningekuisha. Baada ya hapo akaiomba dua akisema, Allahumma arhamna wa Muhammada wala tarham mana ahadan. Fadhahika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Huyu bwana kaiomba dua akasema, Allahumma arhamni wa Muhammada, ewe Mola wangu Allah nihurumie mimi na huyu Muhammad, wala tarham maana, wala usturehemu sisi wawili na ili jamaa yote hata kimoja. Mtume akacheka mpaka magegu yakaonekana.
onekana
Kisha Mtume akasema lakad ihtadharta wasi'an. Mtume akamkosoa tena akamwambia lakad ihtadharta wasi'an, unabana kitu ambacho Mungu amejalia ni kipana. Ni kitu gani hicho? Rehma. Iko aya Mungu anasema wa rahmati wasi'at kulla shay, na rehma zangu mimi Mola zimeenea kukila kitu. Wewe unajalia tu kwa mimi na wewe, Allahumma arhamni wa Muhammadan, yani sisi wawili tu, wakati Mungu amejalia ni kwa sio tuna hawa na wewe humu na wengine tumo. Huyu jamaa akashukuru na hii tabia alimuonyesha Mtume ikawa sababu ya yeye kuingia ndani ya dini. Ndugu zangu Waislamu, kulingania sio lazima mpaka mawaidha. Kuna yengine yanahitaji kulingania kwa busara, na Mungu amesema hivyo, udu ila sabili rabbika bilhikma.
bilhaq.
Ndio ameanza Mungu, kisha wal mauidhatul hasana, mawaidha aje baadaye, lakini hikma kwanza. Ukipanda hapa na hutuba za kutukana watu hawataacha, lakini kwanza busara na hekima. Mungu atujaze hikma na busara. Naam.
لما ثبت في صحيحين من حديث ابن عمر
Maarufu hadithi Ibn Umar katika Sahih Muslim na Sahih Bukhari inajulikana, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam naha an qatla an-nisa'i was-sibyan. Hii inajulikana, Mtume alikataza kuwaua watoto na kuwaua wanawake kunako jihad.
والصبيان
Naam.
فإن قاتلوا جاز قتلهم
Naam, hao watu wa aina tatu tuliotaja, wanawake, watoto na wewe, kama na wao watashiriki moja kwa moja kwenye vita, yani kuwapiga moja kwa moja kwenye vita, inajuzu kuwaondoa kama alivyosema Ibn Qudama.
لا نعلم في هذا خلاف.
Naam, kama watakuwa na wenyewe na wapigeni vita lazima uwae, kwa sababu wenyewe wanaingia katika wapiganaji. Naam.
وإذا كسر جيش المسلمين جيش الكفار أو فتح المسلمين
Baldan.
بلدا
Naam, pindi ambapo jeshi la Kiislamu litazidia jeshi la makafiri au ikitokea jeshi la Kiislamu likauteka mji, fadhalika albalad wa ma fihi min alamwal ghanima mukhammasa bila khilaf, ile nchi na vyote vitakavyokuwa vimo emo katika mali na vyote vilivyokuwa na miliki wale makafiri, vyote vinageuka kuwa ngawira Waislamu, alafu dini inafanya kazi yake sawa na kisi dini ilivyo taja. Naam. Watashmal
وتشمل الغنائم الأسارى والسبي والعقار وغير ذلك من الأموال كذهب وفضة والسلاح والملابس.
ka. Naam. Naam, tutaishia hapo leo, maana nasikia sauti yako iko sawa. Naam, watashmalu alghanaim, na katika ngawira, tunaposema ngawira tunakusudia ni zile mali ambazo Waislamu wanazipata pindi ambapo wamelishinda jeshi la makafiri, yaani kwenye jihad kuna zile mali.
Sawa jamani, ngawira au alghanaim mkiarabu au al-anfal, na iko suratul Anfal inazungumzia vizuri mwishoni mwishoni kule Mungu ameyataja vizuri, waalamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba wal yatama, mpaka mwisho wa aya. Kwa hiyo imefasiri vizuri sana. Turejee kwenye Qur'ani, faida zote tutazipata. Kwa hiyo Sheikh anatuonyesha kwamba watashmalul ghanaim, zile mali zile ngawira, mali zile ambazo mnaziteka mnazipata baada ya kushinda kunako jihad. Al-asar, panakuwemo mateka. Kuna wakati mnapigana mnakutana mmeteka. Katika yale mateka kuna wakati mna mizigo ambayo ngoje kulipiwa uberi. Mabinti, sio kama inaeleweka hilo. Mabinti zao wale. Mnakutana mna wenyewe mmewateka. Kiongozi huwa anawagawia tu. Nachukua huyu, nachukua huyu, nachukua huyu. Alafu mnawaoa wanakuwa ni wake zenu. Dini inaruhusu. Na haya aliyafanya Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu wakati jeshi lake limeteka biladi al-Furs, Pays de Perse mnaita nyinyi, ambayo kwa leo ndo Irani na zile zao. Kwa mara ya kwanza ilitekwa ni zama za Umar ibn Khattab. Aliyokuwa kiongozi wa Furs zama zile alikuwa ni jamaa anaitwa Yazdajird, ndio alikuwa mfalme wa mwisho pale. Na huyu alikuwa na baadhi ya mabinti zake. Katika wale mabinti zake walipokuja wameletwa kama ngawira, Umar akasema kwa kuwa huyu binti ni mtoto wa mfalme, babake kauawa Yazdajird sasa kwenye jihad, kwa kuwa ni mtoto wa mfalme anatakiwa pia atakayemchukua kati yetu awe pia anatoka katika kabila na katika ukoo ambao una cheo. Sijui kama lugha inaeleweka. Kwa hiyo Umar akawa mwadilifu, akamchukua ule dada akasema wala sintampa kijana wangu. Na Umar ndio kiongozi, akasema ambaye ana cheo, ametoka kwenye kabila la cheo, ametoka kwenye kabila tukufu, ametoka kwenye familia yenye jina ni Hussein ibn Ali. Kwa kuwa mkubwa wake alikuwa ashakufa Al-Hasan. Hussein mtoto wa Ali ibn Abi Talib, kwa sababu ni mjukuu wa mtume wetu Muhammad sallallahu. Kwa hiyo ndio kuna cheo kule, kaambia Hussein huyu oa. Kwa hiyo Hussein akawa ameoa ule akamchukua. Na huyo alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awalipe mengi mazuri. Hakuna sadaka nzuri kama maji, alisema Mtume Muhammad. Ukitaka kutoa sadaka nzuri maji. Naam, kwa sababu maji hakuna mtu asiyoyanywa, tofauti ya mengine. Kwa hiyo Hussein ibn Ali akawa amemuoa udada, jina ndio linanitoka, na Mungu akamjalia Hussein akazaa naye huyu dada. Katika kizazi alichozaa naye akazaa naye mtoto anaitwa Muhammadul Bakir. Katika watoto aliozaa nao Muhammad al-Bakir, sirno yake kule wanahitaja sana kule wale wenzenu waliopotea njia, wao wanamuitaga Muhammad Zainul Abidin. Nadhani hili jina sio mara ya kwanza mnasikia. Kwa hiyo na hii ndiyo sababu, maana kuna wakati mnauliza kwa nini hao jamaa, ukitizama nchi ambayo iko mbele kutetea hayo wanayotetea ni Iran, ndio inakuja mbele sana. Ni kwa sababu wao kwenye akili zao wanahisi kama kuna damu, sio kama lugha inaeleweka ya kwao. Nimeeleweka hilo? Kwa sababu mama yake na Muhammad al-Bakir, Muhammad Zainul Abidin, mama yake alikuwa ni Mpersi, yaani kwa lugha ya kileo alikuwa ni Muiranien. Kwa hiyo wanachukua kama ni, na ndio maana hawamtaji Hassan pamoja na mema yake na pamoja na kuwa ni mkubwa kuliko Hussein, na ndio maana hautasikiaga wanamtaja mtoto mwingine yeyote katika watoto wa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Ali alikufa ameacha amezaa watoto wote, idadi ya watoto wote 16, na ikihitajika insha Allah nitakusanyia majina yao ikihitajika. 16. Wanne alizaa na Fatima, wengine aliwazaa kwa wake zake tofauti, lakini nina imani unaowajua kwenye akili yako hawazidi wanne au watano. Na wewe kama msomi kajiulize kwa nini wengine hawatajwi na wote ni watoto wa Ali, lakini sana utasikia Hussein, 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 Hussein. Kwa nini? Mkwe wao. Imeeleweka eh? Na huyu ukabila huko mpaka watu Ni mkwe wetu bwana, ni mkwe wetu. Yaani mtu akishakuwa ameoa kwenu basi nataka mumbembele, hata kama ana makosa nataka mtetee. Kwa hiyo hiyo ndio alaka baina Shia na hao wanaodai kusema Ahlul Bait. Ndio maana hautasikia wanamtaja Hassan wala hautasikia wanataja mtoto mwingine wa Ali, isipokuwa wanamtaja tu nani? Hussein. Ilipokuja kutokea na lile tokeo la Hussein kuuawa kule Karbala, ndio wakabebanisha pia wakafichamia hapo kwamba kaonewa akafanya kama vile watasema wao ndio wana uchungu naye, wakati sio kwetu. Mwenyezi Mungu awaongoze. Naam, kwa hiyo katika mateka wanaingia pia katika ghanaim. Naam, wasibi na watoto. Watoto wale makafiri tusema hawauawi, na wenyewe huwa wanachukuliwa pia wanagawiwa Waislamu walei ili wachukue yale mazingira ya Kiislamu, baadaye wataslimu. Na sio tu watoto, wal-iqar na nini na ardhi, labda walikuwa na mashamba, labda walikuwa na maparcel, sehemu za kujenga, hizo zote pia wanagawiwa katika wale wanajeshi na nini, mtu naye anakuwa anapata kwake. Wa ghairi dhalika min al-amwal, na mengine yaliyobakia katika mali. Sheikh akataja mfano kadhahab, kama mtakuwa mliingia sehemu tena na madhahabu, maana kawaida makafiri mara nyingi walikuwa na madhahabu, unakutana sahani ya dhahabu. Nadhani mnakumbuka hata zama za Mobutu, waliwahi kufika kwenye kasri ya Mobutu walineemeka. Wakati mwingine unakutana na choo wanaikalia ni dhahabu, zote zile zinachukuliwa. Walfidda, na ikiwa pia ni fedha arja au silaha, pengine unakutana walikuwa na masilaha ya kileo na nini, zote zinaingia katika ngawira. Wa malabis, na hata mkiingia mkakutana labda kuna manguo ya thamani, lakini mkumbuke yale tuliyosoma ni nguo za juu, sio nguo maana usiingie kusema na hii boka safi sana hii, ya boka na nini, hapana. Lakini kuna vest, kuna kitambaa cha thamani, kuna koti, kuna mashuka, yote yanakusanywa. Tena usifichi, yanakusanywaga yote mpaka kiongozi wa Uislamu, alafu yeye anafanya nini? Anagawa. Sio mwingie ndani kwa watu ni mpunga walishakufa, uanze na jiwai kwanza, la charite bien ordonnée. Hiyo ni haramu ndani ya Uislamu. Ni kukusanya, unapeleka kwa kiongozi, alafu kiongozi ndio atafanya nini? Atawagawia. Inshallah kwa leo tuishie hapa. Allah subhanahu wa ta'ala akipenda, wiki ijayo Jumamosi tutaendelea, maana hatujamaliza hawa, tutasoma hao man usira min ahli alharbi ala thalathati asnaf. Ndio tutaanzia hapo, wanaokuwa wamekamatwa mateka katika hao makafiri tulipigana nao vita, wako vipengele vitatu. Tutaanzia hapo, Mwenyezi Mungu akitujalia akatupa uhai. Mungu tunakuomba utuzidishie elimu. Inshallah, acha tutoe azana alafu tuulizane maswali.